Imetimia ama imetimu ile siku ambayo amezaliwa mwana Simba, amezaliwa mnyama, amezaliwa Ahmed Simba Ali, kipenzi cha wanasimba. Nasi Mpenja TV tunaungana na Watanzania wote na wanasimba kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa semaji huyu. Anayesherehekea wapi siku hii? Mimi tufahamu, karibu tuzungumze naye kwa sababu tunaye huyu hapa, mwamba kweli kweli, mwamba mwenye nguvu. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Happy birthday brother.
Asante sana.
Umepokea message nyingi sana
Za kutosha, sisemaji la kafu. Salamu za wishes kutoka CAF. Yes.
mpaka kutoka CAF.
Kutoka Cairo, kutoka Casablanca, kutoka Niger, Nigeria, kutoka Port Elizabeth, maana watu wana wish happy birthday.
Vipi wa De Agosto?
Di Agosto hawajaniwish. Hawajaniwish. Yeah.
Sawa. Ni faraja kiasi gani semaji kuwa na siku yako ya kuzaliwa hii kwa mara ya kwanza ukiwa mwana Simba officially? Tulizungumza leo tuambia Simba ulikuwa nayo tangu utotoni, lakini officially sasa upo hapa. Happy birthday yako ya kwanza ukiwa msemaji wa Simba.
Ya, ni faraja kubwa na imekuwa ni ya kitofauti sana kwa sababu ni birthday ya mtu mkubwa sasa hivi. Msimu mwaka jana nilikuwa na birthday lakini ilikuwa ni ya Ahmed Ally tu, lakini safari hii ni birthday ya Ahmed Ally semaji la CAF. Ni siku kubwa sana kwa upande wangu na wale ambao ninawapelekea pumzi ya moto ni siku ambayo wanapaswa kuilaumu sana kwa sababu ni siku ambayo nimezaliwa na kuja duniani kuja kuwasumbua, kuwapelekea moto.
Tumeshuhudia lakini wengine wanakusifu, wanakuposti mpaka Ally Kamwe ofisa habari wa Yanga amekuposti pale happy birthday comrade. Ile pia inakupa nguvu kiasi gani kuona kwamba hata watani wanathamini ambacho mimi ninacho?
Kamwe ukitoa kuwa mtani anabaki kuwa ni rafiki yangu, kwa hiyo ametimiza wajibu wake wa kuwa rafiki yangu. Kwa hiyo ni swala la kawaida sana, ni swala la kawaida sana kwa sababu ametimiza majukumu ya kuwa rafiki yangu. Tumefahamiana kabla hajakuwa kwenye nafasi yake hiyo, na tuliishi kwa amani, kwa upendo nyakati zote hizo. Kwa hiyo ametimiza wajibu wake.
Keki tunakata wapi semaji?
Keki bwana tumekata kwanza hii leo, pata keki ya zawadi.
Nimeikosa
Umekosa pole. Umemaidi?
kidogo.
Vizuri. Keki bwana tumekata leo, nimepewa zawadi na watangazaji wa kipindi cha leo tena cha Clouds Media Group. Kwa tumekata pale na watu tumekula, tumeshiba alhamdulillah. Lakini keki rasmi ya semaji tutaikata tarehe 16 Oktoba kunako dimba la Benjamin Mkapa. Itakuwa ni birthday party kwa ajili ya wanasimba. Nje ya uwanja Benjamin Mkapa pale tutaweka keki yetu ya semaji la CAF. Kila mwanasimba ambaye anapita nitakuwa namkatia kipande kidogo, unamlisha, alafu anakwenda uwanjani akiwa na energy ya kusubiri kumpelekea pumzi ya moto Premiero de Agosto. Kwa hiyo ni special dedication birthday ya semaji ambayo itasherekewa na wanasimba wote ambao watapata nafasi siku hiyo. Lakini ili tuisherekee hii birthday yenyewe sasa, ni lazima wanasimba wanipe zawadi. Wasiniletee keki, sihitaji. Nahitaji waje Benjamin Mkapa siku hiyo tarehe 16, wajae uwanjani, alafu tunashangilia pamoja tukielekea hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Unakumbuka nini ukisikia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Nakumbusha nyakati tamu ambazo Simba tumewahi kupitia. Nakumbuka mnyama anampelekea moto Nkana Red Devils. Bahati nzuri nilikuwa zangu studio Azam TV pale nafanya mipango yangu ya uchambuzi, Nkana nakufa bao 4, umeona bana. Kwa hiyo naikumbuka ile moment tuko studio tunachambua chambua pale, alafu wachezaji wetu wa Simba wanafanya kazi yao Benjamin Mkapa. Tanzania inafurahi, Afrika inafurahi kuiona ya kwamba Simba anakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo nanikumbusha mbali sana. Simba tumepitia memorable events nyingi za kutufurahisha kweli kweli.
Sawa, kipindi unazungumza hapa wanasimba wakija uwanjani kula keki, nimesikia ka bendera. Vipi hiyo bendera inakuwaje?
Ya tumeandaa tukio kwa ajili la kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, ambalo siku hiyo tutagawa bendera uwanja mzima, bendera nyekundu na bendera nyeupe, ambazo wanasimba watakuwa wana wave wakati mechi inaendelea. Tulifanya kwenye Simba Day, lakini tuliweka makaratasi. Sasa safari hii tunaweka bendera ambazo uwanja mzima, jukwaa la juu litakuwa na bendera nyekundu, chini hapa nyeupe, chini kabisa huku nyekundu. Kwa hiyo kila mwanasimba akipeperusha ile peperusha bendera, yani ile uwanja mzima unakuwa umependeza namna hii. Kwa hiyo yani niseme tarehe 16 Benjamin Mkapa inaenda kuwa na new look, inaenda kuwa na muonekano mpya wa kupendeza. Tunajaribu kuleta mapinduzi kwenye mifumo yetu ya kiushangiliaji. Kwa hiyo tunaleta vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo safari hii tunawaletea bendera na tunakuelekea huko hadi kile kilele ambacho tunakusudia kufanya watu kushangilia muda wote, tutafikia tu huko. Kwa hiyo mimi niwaombe wanasimba, kila mtu atapatiwa bendera yake. Tutakuwa na bendera 60,000 uwanja mzima. Tumetengeneza wenyewe Simba Sports kwa gharama zetu, na tutawagea bure mashabiki wetu kwa ajili ya kuhanikiza. Na yote mwenye scarf, mwenye kitambaa, mwenye fashfashi yale wawa mekundu yale aje nayo siku ya uwanjani. Kuna raha fulani hivi tunakwenda kuipata siku hiyo.
Sawa, semaji, hii mnajifunza wapi? Mmeitoa wapi hii makaratasi yalizidi 60,000? Yalikuwa mengi Simba Day. Safari hii bendera bila shaka itakuwa zaidi ya 60,000. Hizi idea mnazitoa wapi?
Tunaiga na kuiga mazuri si kitu kibaya. Tunaangalia wenzetu wanafanya Ulaya huko wanafanikiwa sana, inapendezesha. Yani ukiangalia jukwani hivi haujisikii kuwa bored, unaona uwanja umependeza, watu muda wote wana wave, umeelewa bana? Kwa hiyo tunaona huko wenzetu wanafanya. Tulijaribu wakati fulani kupitia tambala hivi, lakini ile project haikuweka out, lakini bado hatujakoma. Tutafanya tena ya kutembeza tambala uwanja mzima. Alafu tukimaliza hapo inakuja project nyingine. Wasije wakaiba wale
Kina nani?
wasije wakaiba. Tuishie hapo hapo, lakini kuna mambo makubwa tunakwenda kuyafanya. Vijana wale wale kama walikopi video ya utambulisho watashindwa kuiba idea zetu. Kwa hiyo wacha tuweke akiba, tutafanya. Lakini hii ya bendera tunasema sasa hivi kwa sababu hawana uwezo tena wa kupindua matokeo, kwa sababu leo hawana mechi nyingine hapa nyumbani zaidi ya kwenda kutolewa Sudan. Kwa hiyo hapa tuna muda wa kufanya mipango yetu ya kuja, ndio maana tunatangaza.
Sawa, semaji, zinapotokea siku hizi za international games when it comes to Champions League issues, inakuwa kama ni sikukuu kwa washabiki ambao wanakwenda kuisupport timu yao. Bila shaka itakuwa sikukuu kwa wana Simba. Itakuwa sikukuu ya aina gani?
Ni sikukuu kubwa kwa wanasimba, ni mtoko kwa wanasimba, it's a family day kwa wanasimba. Baba usimwache mama nyumbani, mama usimwache mtoto nyumbani, rafiki usimwache swahiba nyumbani. Njooni wote Benjamin Mkapa kwenye hiyo sikukuu. Simba tuliamua kuhamisha maisha, kuyatoa maisha ya kushindana humu humu ndani na kuyapeleka maisha yetu kwenda kushindana katika level kubwa. Tunashukuru Mungu, mashabiki wetu wakayapokea maisha ya kushindana. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mechi za kimataifa, kila shabiki wa Simba anakuwa excited, anakuwa ana ile excitement ya hali ya juu ya kutaka kuona safari hii kuna kitu gani. Na sisi hatuachi hivi hivi, kwenye kila mechi ya kimataifa tunawaletea kionjo cha kuburudisha, cha kufanya wasiwe bored uwanjani. Na uwanjani hatuenda kukaa tu kama tunasubiri hotuba ya mazishi. Tunakwenda kuenjoy, tuna muziki pale uwanjani. Watu tunakuwa tunaruka magoma, ameloa, ameloa, huku tunasubiri mnyama.
De Agosto ameloa.
Diagosto ameloa.
Sawa, semaji, niambie unaona nini kwenye mechi yenu na De Agosto? Mashabiki wa Simba wakijaa wakiitika kama ambavyo unawaita sasa, ndo wameitika, unaona nini kwa fikra zako?
Kwanza ni mechi ngumu sana.
Hii lazima tuliweke very clear, na kila shabiki wa Simba anayekuja uwanjani aje na confidence, lakini aje na utulivu wa akili kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu. Sisi Simba tunasema tumeshinda mechi ya kwanza lakini hatujafuzu. Tutafuzu tarehe 16 saa 12:04. Mpira utakuwa umekwisha hapo. Hapo ndo tunakuwa tumefuzu, tunaanza shangwe la kufuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Premiero de Agosto tumewafunga kweli goli 3 nyumbani kwao, lakini walituzidi mchezo. Dakika nyingi walitawala wao mchezo. Dakika nyingi walitushambulia wao. Uimara wa Aish Manula, uimara wa walinzi wetu wa katikati na pembeni ndio ambao uliweza kutuokoa. Na ubora wa wachezaji wetu kwenye kutumia nafasi ambazo tumetengeneza ndizo ambazo zimezaa mabao matatu. Zile counter attack perfection ya wachezaji wetu zikazaa mabao matatu, lakini ukweli ni kwamba walituzidi Premiero de Agosto. Moto ambao walimaliza nao nyumbani kwao Luanda, Angola, watakuja nao huo huo kwenye mechi ya marudiano. Safari hii watakuwa vichaa zaidi, kwa sababu hawana cha kupoteza, hawana cha kuwafanya wakae nyuma. Kwa hiyo watatoka kushambulia kwa ajili ya kusawazisha hayo mabao. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, mechi itakuwa ni ngumu, lakini sisi tunaamini katika ubora wa timu yetu na mashabiki wakijaa uwanjani na kuhanikiza, mimi na uhakika wale hata wafenyeje hawezi kupindua matokeo. Wakati mechi tunacheza pale nyumbani kwao Angola, nikaangalia jukwaa nikaona wana mashabiki wachache sana. Nikasema kama mechi kama hii kubwa ya kimaamuzi mashabiki ni wachache namna hii, maana yake ni kwamba hawa hawajazoea kucheza mbele ya mashabiki wengi. Kwa hiyo hii ndio silaha yetu namba moja sisi Simba Sports. Nikawaambia mashabiki wetu kwamba silaha yetu ya kwanza tarehe 16 ni mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Tukishangilia wale, kwa kuwa hawajazoea kucheza kwenye atmosphere ngumu ngumu kama hizo, watavurugwa tu. Wakivurugwa tunakandamiza msumari pale, walete group stage.
Lete group stage hiyo. Sawa semaji. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, watu mpaka wana edit sasa hivi wanamchukua Guardiola mwenyewe wanamweka pamoja na Pep Guardiola mnene wa Simba Sports Club. Anazungumza nini yeye na nyinyi na wachezaji wake kuelekea mchezo huu?
Unajua, in terms of maarifa, Juma Mgunda na Pep Guardiola mwenyewe tofauti yao ni sehemu ya kuzaliwa tu. Huyu ni Tanga, huyu ni Catalunya, lakini maarifa yanafanana. Anazungumza na wachezaji kwanza amewaambia that baada ya mechi kumalizika, najua Mgunda hakufurahia sana hakucheka sana. Aliwaambia kwamba nitacheka mwishoni, sasa hivi wacha nitabasamu alafu niendelee na mipango yangu ya kiufundi kuona ni kwa namna gani tunakwenda kumaliza kazi tarehe 16. Kwa hiyo amewaambia wachezaji ya kwamba washangilie, wafurahie wanavyoweza, lakini wakae wakijua kazi haijaisha. Kazi itakwenda kumalizika tarehe 16 tukienda kumalizia nyumbani kwetu. Kwa hiyo ameshaanza mipango na hii leo timu imerejea mazoezini kwa ajili ya kuanza mikakati ya mechi yetu ya marudiano.
Kuna kitu kama kimebadilika hivi Simba Sports. Sasa hivi performance tunavyoiona inakuwa tofauti. Kipindi kifupi kilichopita ni kama kulikuwa na kaupepo hivi kale kavurugu vurugu, lakini sasa hivi tunaona kuna kitu kimebadilika. Wachezaji wanafurahi, wachezaji wanacheza vizuri. Yule Okra Magic sasa hivi hamithiliki, haelezeki na ile speed yake. Kitu gani hebu tuambie?
Sio vurugu vurugu, ilikuwa ni kipindi cha kujitafuta. Na kwenye maisha ya mashindano ni vizuri ukaanza vibaya ili ukajua wapi hapako sawa ujirekebishe, kuliko uanze na moto wa gesi ujione uko sawa sawa alafu baadaye mipango ije igome. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunajitafuta Simba Sports, kwa hiyo tumeshajipata chini ya Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola, na sasa moto ndo kwanza umewaka. Tunakwenda kufanya balaa kubwa sana huku kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwenye ligi ya ndani huko ndo kuna kiama kizito kinakwenda kutokea.
Wanasimba wengi tukizungumza nao wanajiamini, wanakuambia sisi tunaweza kuzicheza hizi mechi. Yaani zikija hizi mechi za kimataifa sisi tuna ujuzi nazo, tunaziweza. Sisi tushatokaga kule, tumeenda tumepigwa 5 na Mwarabu, tumepigwa 5 na AS Vita, tumetoka kule, tunaweza kuzicheza namna hii hizi mechi. Kwa namna gani mnaweza kuzicheza nyinyi semaji? Labda tupate na kauli kutoka kwako.
Tena kuna watu huwa hawaelewi Huwa wanafikiri ama wanadhani ya kwamba Simba inaweza kuzicheza hizi mechi nje ya uwanja. Nilikuwa najaribu kusikiliza makasiriko ya Yanga baada ya kunyolewa na Al Hilal. Wanasema Simba wenzetu wanaweza kuzicheza hizi mechi, huku analia.
Lile goli la Mayele lile lilikuwa goli.
Ehe. Sasa wao wamechagua kuwa vipofu. Ukweli ni kwamba Simba tunafanya maandalizi makubwa sana tunapokwenda kushiriki hii michuano. Simba wakati tunakwenda Misri pre-season, haikuwa ni pre-season kwa ajili ya kujiandaa kucheza na Mtibwa, haikuwa ni pre-season ya kujiandaa kucheza na Yanga Ngao ya Jamii, haikuwa pre-season ya kujiandaa kucheza na Mbeya City. Ilikuwa ni pre-season ya kujiandaa kucheza michuano ya kimataifa. Hatukuridhika, tukaenda zetu Sudan tena, tukacheza na Asante Kotoko, tukacheza na Al Hilal. Yale yote yalikuwa ni maandalizi kuelekea michuano ya kimataifa, na ndio maana tunasema sisi hii michuano tunaimudu kwa sababu tunafanya maandalizi yaliyokuwa sahihi. Sasa ni timu gani hapa Tanzania imefanya maandalizi mazuri kama Simba Sports? Jibu lake hakuna.
Azam wameenda Misri kama mlivyoenda nyinyi.
Kuna kwenda Misri kama pre-season na kuna kwenda Misri kwenda kumshangaa Farao na mapyramids. Kwa hiyo Simba tulikwenda kufanya pre-season, sijui umenielewa bana eh? Tukacheza international matches kwa ajili ya kujipima. Sasa yale matunda yake ndio yanaonekana. Unakwenda Malawi unampitishia mtu wembe, unakwenda Angola unampitishia mtu wembe. Sasa wao wanachagua kusema kwamba Simba wanajua kuzicheza. Sio tunajua kuzicheza, tunajua kujiandaa kuzicheza hizo mechi. Timu yenu imejiandaa kucheza hizo mechi? Ndio swala la msingi ambalo watu wanapaswa kujiuliza. Kwa hiyo Simba tunafanya maandalizi yaliyokuwa thabiti ya kushiriki michuano ya kimataifa na tunavuna tunachokipanda. Kwenye ligi ya ndani humu unaweza ukababaisha, akaja Ruvu ukampiga, akaja sijui nani nani, Mbeya City ukamweka, lakini kwenye michuano ya kimataifa ni lazima uwe na quality, lazima uwe na watu kwa ajili ya kukuvusha. Lakini hata hivyo ukiangalia aina ya watu ambao sisi tunawasajili ni watu wa kuja kuifanya hiyo kazi. Hatusajili wachezaji kwa ajili ya kuja kuzunguka nao tu humu Sokoine na Mungu sijui wapi. Tunasajili wachezaji wa kuja kufanya kazi kwenye michuano ya kimataifa. Ukimwangalia mtu kama Moses Phiri ni quality ya Champions League ambayo tumeisajili ije ifanye kazi kwenye Champions League, na unaona anafunga Angola, anafunga Rwanda, yani hana wasiwasi. Yani akicheza Bingu National Stadium ni kama yuko zake Bunju tu pale Mo Arena anafanya mazoezi, ana mashaka hata kidogo. Akishuka zake Novemba 11 Luanda pale Angola, hana stress, yani kama yuko zake tu, yuko zake Benjamin. Kwa hiyo tunasajili watu kwa ajili ya kuja kutufanyia kazi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajiandaa pakubwa, wasifikiri ni swala la kulala na kuamka ukafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Haiwezekani, lazima ujiandae.
Wanajifunza nini kwenu? Wajifunze nini sasa hapa? Maandalizi?
Kujifunza ndo kitu ambacho hawawezi. Yes. Kujifunza ni akili ambayo hawana ya kujifunza, na ndio maana wamechagua kaupande kwa kusema kwamba wenzetu wanaweza kuzicheza hizi mechi. Sio tunaweza kuzicheza hizo mechi, wenzenu tunajiandaa kuzicheza hizo mechi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hawawezi kujifunza, hawawezi.
Kwenye
Simba tuna dunia yetu kwenye michuano ya kimataifa na tutaishi peke yetu kwenye hiyo dunia mpaka dunia yenyewe itakapokwisha.
sawa, tukiwa tunamalizia hapa semaji, kuna shabiki mmoja bwana wa wekundu wa Msimbazi, Simba mnyama, alionekana kwenye runinga za Azam TV kwenye mchezo wa Yanga na Al Hilal. Alipepea sana, alishangilia sana goli la Al Hilal. Magazeti ya Sudan ameandika rais wa klabu ya Al Hilal amemuita njoo utazame mchezo wetu katika wa marudiano dhidi ya Yanga. Ile nyinyi kama wana Simba imewagusaje?
Kwanza lile ni swala lake binafsi.
Alijitoa yule mwamba.
Na mimi naungana naye. Kwenye kufurahia ushindi wa Al Hilal. Unajua maisha haya, jipambanue tu watu tukujue.
Acha kujificha ficha. Yule mwamba alifurahia goli la Al Hilal na Al Hilal wenyewe wamevutiwa naye. Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni swala lake binafsi kuchagua aende zake, akamalizia ushindi wa Al Hilal nyumbani kwao, ama abaki hapa nyumbani tarehe 16 aishuhudie Simba ikiingia hatua ya makundi.
Sawa, mimi nikushukuru sana semaji. Bendera zitatosha bila shaka, 60,000 zipo kweli ama semaji, na zitapatikana vipi?
Hatuna mbambamba Simba Sports Club, bendera zitatosha. Tupo kwenye mchakato wa kuziandaa na kila mwana Simba atakayekanyaga Benjamin Mkapa atapatiwa bendera yake.
Pale getini pale ama?
Tunaangalia utaratibu mzuri kwenye Simba Day tulizipanga kabisa. Kwa hiyo kila alokuja alikuta karatasi yake. Sasa inahitaji kidogo kuwa na manpower ya kutosha. Hii ya kibendera tunaweza tukaangalia tukawa tunagawa pale mlangoni, ama tunaweza tukafika tukaziweka sehemu moja. Kwa mfano tukachagua mfano vitimia tukaziweka sehemu moja. Kwa hiyo watu wakija pale wanagaiana. Sidhani kama kwa mtu anaweza kang'ang'ania bendera mbili kwa sababu hailiwi. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba kila mtu atachukua moja moja na uwanja mzima itakuwa na bendera yake.
Nikushukuru sana semaji. Zawadi ya wanasimba ni kuja kwa Mkapa.
Tarehe 16 wanasimba, mkitaka kutuheshimisha Simba Sports Club ni Benjamin Mkapa ijae siku hiyo. Unajua kuna tofauti moja, kuna kujaza mashabiki uwanjani kwa kuwapa tiketi za Sanda Karawe na kuna kujaza mashabiki uwanjani kwa kuwauzia tiketi mashabiki wako. Lakini kuna tofauti nyingine, kujaza mashabiki uwanjani ili waje waone burudani na kuna kujaza mashabiki uwanjani ili uje uwakere.
Ndio tofauti.
Tofauti hiyo.
Anaitwa Ahmed Ally, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, anaitwa Albert Mrengo yupo nyuma ya kamera. Sisi tunadhaminiwa na Mapembe Lokago kama kawaida yetu.
Mapembelo anasafirisha mizigo hiyo bwana.
Tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Johnson Traders.
Bwana, kwenye K4 Security hapo, hebu tenga muda kidogo tujadili hili jambo hapa.
Nitenge muda. Ninao muda mwanamichezo, kaa hapa, keti pembeni tumzungumzie K4S.
K4 Security bwana anawania Consumer Choice Awards.
K4S Security.
Sasa namna ya kumpigia kura ili ashinde hii tuzo,
Yani Consumer Choice Awards, yani ile tuzo ya wale watumiaji, wale consumers wale
yaani mteja anapiga kura kama ameridhika na hiyo huduma.
Huduma. Okay.
Kwa wale ambao wamehudumiwa na K4 Security wana nafasi ya kuwapigia kura K4 Security ili waweze kushinda tuzo ya Consumer Awards.
Okay.
Namna ya kupiga kura.
Una nondo.
Mimi si mtotali. Jisajili kwenye mfumo kupitia www.ccawards Africa.
Ndio.
Tuzo ya Afrika hii.
Tuzo kubwa Afrika.
Tuzo ya CAF au sio CAF?
Una mambo kila sehemu kafu.
Umeona bwana? Kwa unaingia kwenye huo mtandao, kisha utaweza kuona categories pale. Umeona? Na unapiga kura. Kama umejisajili nenda moja kwa moja, kwa sababu kuna watu wengine tunaishi kwenye hii mitandao. Umeona bwana? Nenda kwenye categories uweze kuchagua na kupiga kura. Namba 2, nenda kwenye menu, kisha nenda kwenye vote. Chagua security. Kuwa makini, sio kachagua food. Hapa tupiki chakula. Hapa ni tunalinda security, huduma ya ulinzi kwa sahihi.
Huduma ya ulinzi.
Na tarehe 16 tutakuwa nao K4 Security
Okay, watakuwepo. Kwa hiyo wanasimba pia ni nafasi ya wanasimba kumiminika kwa K4S.
kwa ajili ya kuimarisha ulinzi.
Okay.
Ukishachagua neno security, nenda kwenye category inaitwa Most Trusted and Equipped Security Company of the Year.
Okay.
Yaani kampuni inayoaminika na yenye vifaa bora vya ulinzi wa mwaka. Ni English hiyo kwa mwaka.
Ndio kwa mwaka. Kwa sio wa kwa mwaka.
Yaani ni kwa mi English yangu kidogo nimesoma zamani. Wewe si bado njuka njuka. Alafu unabonyeza pale vote.
Imeisha. Unaingia kwanza
Na watashinda kwa sababu pamoja na yote K4 Security wana equipment za kutosha. Wana mbwa mkubwa kama nani unajua?
kama ng'ombe.
Kama Ngoda.
Kwa urefu kwenda juu.
Kwani Ngoda na Baraka Mpenja nani mrefu?
Mpenja kidogo.
Ah, kule mbwa anamfikia Ngoda.
Limeenda juu jibwa. Sasa sisi kule kwetu tunataka jibwa. Liko juu kweli kweli. Ndio hivyo bana.
Piga kura, mpige kura K4S Security. Sajili cha kwanza, cha pili ingia pale kwenye security, huduma ya ulinzi, sio ya chakula kama alivyosema, kwa sababu K4S wanafanya huduma ya ulinzi. Kisha vote ni hatua yako ya tatu. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.